Okay, Shilole, tuzungumzie kwanza issue iliyotokea juzi, right? Maanake juzi umeharibu kabisa hali ya hewa Instagram huko. Mambo yalikuwa sio mambo, na nadhani labda ulikuwa unaongea kwa mtazamo wako kuhusiana na issue ya Muna, ile press conference aliyoifanya, ulitoa maoni yako na ulionekana ni mtu ambaye kabisa hujapendezwa na kitu ambacho alikuwa amekifanya Muna. Kwanza nataka kufahamu, ulikuwa unaongea kile kitu na kifeel kutoka moyoni au tu ilikuja tu ni mood ya siku?
Niwe mkweli kwa sababu mimi sipendi tena maneno yako yarudia tena kwa sababu yalishaisha. Mimi nimeweza kufanya mziki au kutoa nyimbo sio leo, nyingi tu natoa na nyimbo zote zina hits. But hii kitu imenikuta tayari nilikuwa niko kwenye mood ya nyimbo yangu, yani kwenye interview. Yani kama hivi ambao tuna record alafu kuna habari inatokea. Kwa hiyo mnaweza mkanifanyia interview vipi kwa habari iliyotokea tunafanyaje? Kwa mimi niliongea kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi wala nilikuwa sikujua kama nani Muna anafanya press conference. Mimi wala yeye hakujua kama mimi natoa nyimbo. Kwa hiyo vimekutana tu alafu watu wameshindwa kuelewa vizuri.
Na kumekuwa kuna
Kwa mimi siwezi kuacha eti nisitoe kitu changu kwa sababu eti fulani amefanya hivi, never.
yeah, of course watu wanajaribu kurelate kwamba inawezekana ni kiki umeamua kutembelea na vitu kama hivyo.
Sasa mimi nadhani kwa basi tulipanga basi. Takuwa tulipanga sasa.
Ina muda.
Labda yeye itabidi tuseme tu labda tulipanga.
Anyways, katika watu ambao wamecomment ama wameweka comment kwenye ile video ulikuwa umeweka kwenye account yako ya Instagram, kuna Nay wa Mitego na nao amekulipua. Sijui kama uliiona ile comment.
Mimi sikuiona na nimesikia tu akisema, lakini mi Nay mtu wangu. I don't care about Nay. Nay ananielewa na anajua nini namaanisha, na siwezi kusema eti nita mind Nay kwa alichokiandika. Siwezi.
Lakini ukuisoma comment yake.
Mimi sikusoma, nimesomewa tu. Alafu nikacheka nikasema Nay si mtu wangu bwana. Yeah.
Kwa hiyo haijakuathiri chochote na kwa sababu
Haijaniathiri chochote na haiwezi kuniathiri chochote kwa sababu mimi sijai kuwa na beef na Nay. Mimi ni dada yake, tunaheshimiana sana. Wewe tunaye ameongea kwa mimi ninavyoamini kwamba ameongea kwa masiara. Ninavyoamini.
okay. Safi. Umekuja sasa hivi na Mchaka Mchaka and of course ni ngoma kali, nimepata bahati ya kuisikia. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na so far umeonaje mapokezi? Kwa sababu umekuja ndo kabisa moto huu, malumbano huku na kule, mara track imedondoka. Mapokezi yakoje?
Wow, namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni mazuri sana, inafanya poa, YouTube iko vizuri, radio station inafanya vizuri. That's why we are here kwa ajili ya hiyo ngoma.
Bwana, Shilole ana nyimbo mpya inaitwa Mchaka Mchaka, so make sure unaenda kuitazama YouTube, na ndio issue kubwa ambayo leo vile vile imemsababisha Shilole awe hapa kwa ajili ya kutambulisha hiyo track yake mpya inaitwa Mchaka Mchaka. Labda Shilole, tunataka kufahamu sasa, umetoa Mchaka Mchaka, itakuwa ni back to back unatupa ngoma au ndio tena unarudi jikoni sasa hivi?
Na hiyo ni back to back. Nimeona hamna namna, hata tu tuendelee.
Kuna watu wanazingua sana kwenye game.
Wanazingua afu wafanye vitu ambavyo Watanzania wanataka. Nimeona watu wananipenda sana, acha tu niwape burudani, wasiponisikiza hawana raha. Kwa nini wanyime raha na Mungu kanipa kipaji? So soon as possible nakuja na ngoma nyingine kali. Kwa hiyo tutakuja kwenye mabadiliko fulani so amazing.
Nimemwona Uchebe kwenye video kama ndo main man.
Na Uchebe anapiga simu hatari jamani.
Utapokea tu simu yake. Anafahamu uko kwenye interview sasa hivi.
Nipe niongee na my husband. My husband is calling me jamani.
Mletee simu.
Nitapewa talaka.
Okay, wakati anakuletea simu.
Tuendelee tu, yani we are talking as a friend and she know my God it.
Yeah, tunaendelea. Yeah. Of course. She know tena.
He know me. Thank you. Huyu hapa. Yaani sasa kama saizi haamini. Mume wangu. Salamu aleikum mume wangu kwanza. Yaani hapa nimekuweka loud. Tuko kwenye nafanya interview ndio maana nimeshindwa kupokea simu yako, iko silence mume wangu. Niko huku nafanya interview CNS. Wanene hapa tulipokuja jana kwa blaza tukamkosa, ndio tunafanya interview yake. So nikimaliza hapa mume wangu nakuja. Kama uniamini call me video call. And kule tuliposema tunaenda leo usiku baada ya hapa wameahirisha mpaka Ijumaa ijayo. Okay? My husband, I'm talking to you. Kakata simu. Okay.
Safi, lakini I hope kaelewa bwana.
Vibaya mno, ana wivu huyo. Kaka, turudishie kwenye simu, kwenye chai.
Kwa mnapiga sana ungenge mkiwa na Uchebe inaonekana.
Kaka, naomba uniache. We kaka we, una roho mbaya.
My husband called me video call eh.
Nimwambia kama aniamini anipigie video call.
Okay, umetisha. Kwanza tuongelee issue ambayo nilikuwa naongelea kuhusu video. Nimemwona Uchebe kwenye video. Vipi? Mahaba yamekuwa mazito mpaka kwenye video mama?
Kiukweli mume wangu nilikuwa namuona nikifanya video na mtu mwingine anaumiaga kweli. Yaani unajua ana feel kile, yani kwa nini mke wangu ashikwe na mtu? Umeelewa? Sasa nikaona nyimbo yenyewe nimeimba ya mapenzi na mapenzi yenyewe ni mimi na yeye. Basi nimweke tu
Participate.
to participate kwenye nyimbo yetu, tuonyeshe kwamba tuko in love kiasi gani. Unajua kuna Watanzania bado hawaelewi, wanahisi labda mimi labda Uchebe namna gani vipi. Mimi nimempenda that nigga. Yaani nimempenda kama vile nani Nicki Minaj alivyompendaga yule kaka anaitwa nani Black yule. Sijui ikawaje Meek Mill.
Make meal.
Oh, hawaendani vipi wewe? Wewe unajua
Nasikia upendi mabisho kabisa, walamba lips nini?
yani siwapendi hata kidogo. Mimi sipendi kabisa. I hate it. Mimi siwezi, yani bora nikaa na mwanaume, yani kama kwa mfano ikatokea Mungu Mwenyezi Mungu atunusuru. Yaani hata kama inakuja kutokea mimi nimeachana na mume wangu, mimi siwezi kuwa na mwanaume anayelamba mdomo. Mabisho siwazimii kabisa. Yaani siwazimii. Kweli kabisa.
Oh yeah.
Mimi napenda mwanaume ambaye yuko gentleman, mwanaume. Yaani nikisema mwanaume mnanielewa.
Mwanaume wa shoka.
Real nigga, yes, anafanya chochote, yani muda wote. Mimi hata sasa hivi nikimpigia simu mume wangu, nina tatizo njoo haraka, anachukua bodaboda. Anahisi kwamba muda anaokuja atachelewa kuendesha gari, anachukua bodaboda anakimbia. Yaani namtaka mwanaume ambaye yuko anytime anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati huo. Amwangalii nani kuleta ubishio kwamba mimi mke mwanamume wa fulani, mke wangu star, nisimfanye hivi. Mume wangu mimi anafanya muda wote chochote. Unaweza kufanya bodaboda?
Umetisha sana. Kwani sipande?
Wapo sasa mabisho sasa ndo wao wanakuambia hawapandi, afu hawana hela, can you imagine? Yaani bisho una hela afu hutaki kupanda bodaboda. Unategemea nini?
Nani tena Shishi?
Si wapo, nimezungumzia tu general.
Ah, okay, safi, nimekuelewa. Bwana, nilikuwa na Shilole leo. Still tunaendelea kumalizia malizia hii interview. Of course ilikuwa ni siku poa sana, nimetembelea na Shishi baby, so Shishi Trump. Jina la Shishi Trump lishakufa. Shishi Magu sasa hivi.
Nimelitoa jamani, Shishi Magu, Shishi Magu.
Na umeniambia unaenda kubadilisha kwenye account yako Instagram, right?
As soon as possible, MX, wherever you are, just change my profile.
Ulikuwa unajiita Bad Girl. Bad Girl ni jina ambalo unatumia Rihanna. Kwa nini uliamua kuchukua?
Bad girl nalo siwezi kulibadilisha. Yaani mimi huwezi kunifananisha na wasichana ambao wako mtaani. Na akili. Bad girl ni mtu ambaye ana akili sana. Si umenielewa? Sio tu bad bad hivyo.
Oh, yeah.
Bad girl, yani untouchable. Si maana yake ni? Kama nimekosea.
Wasichana gani ambao yani tabia zao wewe, yani kuna tabia gani za wasichana ambazo wewe zinaweza kukufanya usio na ushikaji nao kabisa?
Mimi sipendi mwanamke ambaye ana attitude. Yaani nataka mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote. Yaani naweza kufanya, let's say labda tukaambizana bwana. Sasa hizi tunatakiwa twende airport, ndege inakaribia kuondoka. Tuna gari tuiache. Eh bwana tuchukue bajaji. Sawa sawa. Lakini ukianza you know, oh, yani mimi mwanamke wa you know simtaki kabisa. Kuna wanawake pia namna hiyo, wana attitude. Ukimwambia jambo eti lazima ajishauri. Hutaki kujishauri mwanamke. Inuka nenda. Mimi nataka kuwa na wanawake makomando. Ndio naweza kumake nao. Hivi hivi mimi sitaki. Mwanamke anavaa sketi sana si mwezi pia.
Bwana, niko na mwanamke wa nguvu hapa Shilole, mwanamke wa shoka.
Yeah.
Hatari sana. Bwana, Shishi, cha kumalizia labda cha mwisho kwa mashabiki wako kuhusiana na wimbo wa Mchaka Mchaka by the way na vitu vingine vyote ambavyo unataka kushare na mna fans.
Kiukweli kwanza nimshukuru sana Mungu pia kwa kufika hapa leo CNS kwa ajili ya interview yangu ya nyimbo yangu ambayo nimeachia jana. Mashabiki wangu najua wananipenda sana, walinimiss, nimewakata kiu, nimewapa ngoma kali hiyo hapo. Lakini safari nataka niwanyooshe na wenyewe kwamba naeka back to back.
Back to back.
Yes. Bandika bandua hiyo, sio?
Bwana, noma sana.
Waendelee kusupport muziki mzuri. Tunajitahidi sana kuipeleka, kuinua amini sanaa yetu na kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanya ambacho mimi nimekifanya. So tupeane support pale panapobidi. Hivyo tu.
Oh yeah, asante. Bwana, Guys, just nenda angalia hiyo mchaka mchaka Shilole, and then kama kuna kitu chochote unataka kushare na sisi hapa kupitia SNS, acha comment yako. Vile vile usahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata exclusive.
Yani natamani niseme na mimi kama ulivyosema.
Nitakupa nafasi mwishoni. Sawa?
Yani hivyo hilo neno ulitamka hivyo.
Subscribe.
Yani limenitesa jamani.
Bado hujalishika tu mpaka sasa hivi?
Siwezi, ni gumu. Kwa nini usingeeta Kiswahili kuangalia, sikutizama maana yake au?
Subscribe ni kama yani kuungana na hiyo channel, unajua zile.
Ah, umesemaje?
Nikwambia subscribe which means ungana na channel yetu.
Hiyo sema basi bado tufanye tuungana na channel yetu.
Ungana na channel yetu.
Sababu kwenye sabu kwenye sabu aisemi
Sub, tuanze sub, scribe.
sabu scrub scribe scribe sabu scrub
Scribe. Scribe. Sub. Scribe. Sema Sparking Conversation.
space convanasa. Bwana, no, don't do that.
Hii ni SNS Sparking Conversation. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Shish Trump. Shish, naomba unifungie.
Where don't shish mago.
Okay, Shish Mago, Shish Mago. Shish Mago, naomba unifungie interview.
Thank you so much guys for watching SNS interview. It's you are watching me Shish Baby, Shish Mago. With my brother Chris mwenye maswali yake so amazing sana. Usahau kusubscribe ma channel, YouTube channel yangu ambayo iko kwenye malinki mabio. Uweze kuona video yangu ya mchaka mchaka na vitu vyangu vingi ambavyo nimevifanya kuanzia jana mpaka leo. Thank you so much kwa mashabiki wangu ambao mnaweza kunifuatilia na kuniunga mkono. It means kunisupport katika kazi zangu zote ambazo napambana nazo kwenye jamii yetu. Mungu atubariki sana, tuendelee kupeana support. Thank you so much. You have anything to say?
Nothing, baby.
Thank you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.